Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2020, siku ya Ijumaa. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya Yesu ndiye mtatuzi wa shida zetu katika maisha yetu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya kwanza hadi aya ya 4. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Katika Injili tumesikia habari ya mtu mwenye ukoma akimwomba Yesu amtakase awe mzima mwenye afya, na Yesu anakubali, anamtakasa na ukoma ukamwishia. Ukoma ni nini? Ukoma ni ugonjwa unaoshambulia sehemu za mwili wa binadamu, yaani ngozi na neva za fahamu, na kusababisha mwili kukosa umbo lake halisi, kwani huu ugonjwa huambatana na kukatika baadhi ya viungo vya mwili, hasa vidole vya mikononi na miguuni. Mtu mwenye tatizo hili huteseka sana. Huu ulikuwa ni ugonjwa usiotibika kabisa kwa wakati ule. Katika mila na desturi za zamani, watu wenye tatizo hili walionekana kama watu wenye dhambi na Mungu amewaadhibu kwa ugonjwa huo, hivyo walitengwa kabisa na jamii, waliishi kwa upweke na kwa maumivu makali sana ya ugonjwa na kutengwa na jamii. Kwa hivi yule mgonjwa aliposikia habari za Yesu kuwa ni mponyaji, akaona amtafute ili aweze kuponywa, aondokane na zile shida alizokuwa amekabiliwa nazo. Na Yesu anamponya na kumwambia aende akajionyeshe kwa kuhani wake ili arudishwe katika jamii yake kwa mujibu wa taratibu zao, yaani kutoa sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Sasa ukoma ni kitu gani katika maisha yetu ya kila siku? Ni dhambi na vilema mbalimbali katika mtu binafsi au katika jamii. Kuna dhambi au vilema kama vile uzinzi, ulevi na ulafi, uchonganishi, usengenyaji, ugomvi, wizi, wivu na chuki na mambo mengine kama hayo. Ni baadhi tu ya mambo tunayoweza kusema ni ukoma katika jamii na mtu binafsi. Kuna watu walioathiriwa na moja kati ya haya yaliyotajwa hapo juu. Kumnasua mtu aondokane na hali hiyo ni kazi ngumu sana. Kwa hivyo vinafananishwa na ukoma uliokosa tiba. Ndugu mpendwa, Yesu Kristo ndiye mtatuzi wa kila jambo. Hakuna lisilowezekana kwake, ili mradi tu tumshirikishe na tutambue nafasi yake katika maisha yetu. Tumwite Yesu kama yule mwenye ukoma alivyomwita katika Injili tuliyosikia, naye atatutatulia shida zetu, vilema na changamoto tunazokutana nazo katika maisha yetu ya kila siku. Tumpe nafasi Kristo katika maisha yetu, si tu katika taabu, bali katika kila jambo. Bwana Yesu yeye ni mnyenyekevu wa moyo, humsikiliza kila mmoja hitaji lake. Kwa hivi anatusubiri tumwite, tumwambie shida zetu ili azitatue. Tusipomwita na kumpa nafasi, tutabaki na mahangaiko na mateso. Tumkimbilie na kumwita Yesu ili atuponye kutoka katika dhambi Na mapungufu yetu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Eric John Kimecha wa Jimbo Katoliki la Njombe. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.